بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، قال حفظه الله: الأصل الخامس الإيمان باليوم الآخر. Leo بإذن الله تعالى ومنه وكرمه وتوفيقه tunaanza na msingi wa tano ambao ni kuiamini siku ya mwisho, al-imanu bil yawmil akhir, kuiamini siku ya mwisho. Baada ya kuzungumzia al-imanu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, leo tunakwenda kwenye al-imanu bil yawmil akhir. Qala wa yatadammanu, na msingi huu ama kuiamini siku ya mwisho imebeba mambo kadhaa. Awalan, jambo la kwanza, alimanu bi ashrati saa, katika yale ambayo yanaingia kwenye kuiamini siku ya mwisho ni kuamini alama za saa ya kiyama, au kuamini alama za kiyama kwa lugha fupi zaidi. Kuamini ashratu saa, alama za kiyama, ni sehemu katika kuiamini siku ya mwisho, kwa sababu huwezi ukawa unaamini alama za kukaribia kwa kiyama kama kiyama kenyewe pia hukiamini. Lakini ili imani yako ya kuiamini siku ya mwisho iwe sawa, unatakiwa vile vile uamini alama za kiyama. Kwa Sheikh anasema mlango huu wa kuiamini siku ya mwisho umebeba mambo kadhaa. La kwanza, al-imanu bi ashrati saa, kuamini alama za saa ya kiyama au alama za kiyama. Qala lamma kana al-yawm al-akhir masbuqan bi'alamatin tadullu ala qurbi wuqu'ihi, kwa kuwa siku ya mwisho ni yenye kutanguliwa na alama ambazo zitakuwa zinaonyesha ukaribu wa kutokea kwake. Tusamma ashratu saa, hizo alama zinaitwa ashratu saa, alama za kiyama ama alama za saa ya kiyama. Qala nasaba an nadhkura ahammaha, ina nasibiana kwa muktadha huu tutaje baadhi ya alama muhimu. Qala lianna al-imana biha wajibun, kwa sababu kuziamini alama za kiyama ni wajib. Qala wa huwa min sulbi al-aqida, bali ni katika msingi kiini cha aqida. Qala ta'ala iqtarabat as-sa'atu wa inshaqa al-qamar, qiyama kimekurubia ama saa ya kiyama imekaribia na mwezi umepasuka. Na tulieleza kwamba inshiqaqul qamar ni alama min alamati saa. Kwa hiyo hapa Allah kataja iqtarabat as-saa na akataja alama za kuonyesha anna sa'ata muqtariba wa huwa inshiqaqul qamar. Iqtarabat as-saa, qiyama kimekaribia, wa inshaqa al-qamar, na mwezi pia umepasuka vipande viwili, ikiwa ni alama ya kuonyesha kwamba hicho kiyama kimekaribia. Na hii ilikuwa ni katika alama ndogo iliyotokea wakati wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Waqala ta'ala fahal yanzuruna illa as-sa'ata an ta'tiyahum baghta, je, kuna wanachosubiri zaidi ya saa ya kiyama iwajie ghafla? Kwa nini hawafanyi khairi? Wanasubiri tu saa ya kiyama iwajie ghafla, ama kiyama kiwajie ghafla. Faqad jaa ashratuha, basi alama zake tayari zimeshawadia, ni kuonyesha kwamba kiyama pia kimekaribia. Ai maana ya faqad jaa ashratuha alamatuha wa amaratuha, alama zake na viashiria vyake, kwa maana viashiria vya kiyama. Qala wahiduha, moja ya ashrat. Ashrat ni wingi, kwenye umoja wanasema sharat bifathi ra, kwa ra yenye fatha, na wengine wanasema shart bisukuni arra, lakini Sheikh Dhabti aliyoitumia hapa ni bifathi arra, kwa ra yenye fatha. Kwa hiyo sharat ni mufradun jam'uhu ashrat wa huwa alalama, ay washaratu maana yake ni alalama. Faqad jaa ashratuha, ay faqad jaat alamatuha. Qala al-Imam al-Baghawi rahimahullah, anasema al-Imam al-Baghawi, wa kanat bi'thatu an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam min ashrati as-sa'a, na ilikuwa kutumilizwa kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni katika alama za kiyama. Mtume Muhammad Kudhihiri kwake na ujio wake ni alama katika alama za kiyama. Limadha? Liannahu la nabiyya ba'dahu, kwa sababu baada ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam hakuna mtume mpya atakayetumilizwa baada yake. Yeye ndio kafunga hiyo listi ya mitume. Kinachofuata ni kiyama, hakuna mtume mpya. Kwa hiyo hata akija Nabiullahi Isa si mpya. Kwa hiyo Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ndio mtume wa mwisho. Kwa hiyo kule kutumiliza kwake ndio maana wanasema ni alama katika alama za kiyama. Na yeye alayhi salatu wassalam amesema, bu'ithu ana wasaati kahataini, nimetumilizwa ili hali mimi na kiyama ni kama umbali wa hivi vidole viwili. Kwa hiyo aliviashiria vidole viwili, asbaba walwusta, alafu akavitenganisha kidogo, yani hivi hata uvitenganishe mpaka mwisho bado viko karibu karibu. Alikadhalika hakuna kidole kinaweza kaingia hapa kati, lakini yeye faraja bainahuma qalilan, alivitenganisha kidogo kama kwamba huyu hapa ndio yeye na hiki ndio kiyama. Kwa hiyo hakuna kitu katikati baina ya mtume na baina ya kiyama, kama ambavyo laisa baina sababati walwusta isba'un, hakuna kidole baina ya kidole cha kati na kidole cha shahada, hakuna kidole, hata kama nafasi itakuwa kubwa vipi. Kutoka cha shahada unachokuja ni hiki kidole cha matusi, kidole cha kati. Waqala ta'ala, na Allah amesema, wama yudrika la'alla sa'ata qarib, nini kitakujulisha huenda saa ya kiyama imekaribia. Wama yudrika la'alla sa'ata qarib, ay la'alla waqtu sa'ati qarib. Wamefasiri hivyo baadhi ya mufassirin ili kuweka sawa kwamba kwa nini haikuja qariba tun ikaja qaribun, la'alla sa'ata qaribun wa laysa qariba, qalu la'alla waqtu as-sa'a qarib yani. Wama yudrika la'alla sa'ata qarib, na la'alla ndani ya Qur'ani yani sio litaraji, sio ya kuonyesha matarajio, ni ya kuonyesha uhakika. Kwa hiyo ashahidi hapa ni as-sa'ata qarib, kiyama hiko karibu. Waqala ta'ala hal yanzuruna illa as-sa'ata an ta'tiyahum baghta wa hum la yash'urun, je, kuna wanachokisubiri zaidi ya kiyama kuwajia ghafla ili hali hawatambui kwa kuwa hawajafanya maandalizi. Qala waliqurbi wuqu'i yawm al-qiyamati wa tahaqquqihi ja'alahu subhanahu kaghadin, na kwa ukaribu wa kiyama na kwa uhakika wa kuwepo hiyo siku ya kiyama, Allah ameifanya ni kama vile kesho. Ndio maana siku ya kiyama ndani ya Qur'ani inaitwa kesho, kuonyesha kwamba iko karibu na itafika. Qala ta'ala waltanzur nafsun ma qaddamat lighadin, nafsi iangalie kile ambacho imekiandaa kwa ajili ya manufaa ya kesho yake. Ni kesho gani hii? Sio kesho ya Jumatano, ni kesho ya siku ya kiyama. Allah ameita kesho kwa sababu siku ya karibu na leo ni kesho, alaysa kadhalik? Qala wal ghadu huwa ma ba'da yawmik, na kesho ni ile siku baada ya siku yako ya leo. Waqala ta'ala, na Allah amesema innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba, hawa watu wanaopenda kujimwaga mwaga katika hii dunia na kuyafanya yao bila ya kumwogopa Maulana, wanakiona kiyama kiko mbali, wanajipa moyo wenyewe. Mujrimuna siku zote ndivyo walivyo, hawataki kusikia habari za kiyama, na wakizisikia wanajipa matumaini kwamba kiyama bado sana, bado tuna umri mrefu wa kuchezea. Innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba, wao kiyama wanakiona kiko mbali, au wakati wa kiyama wanaona ni mbali, lakini sisi tunaona ni karibu mno, na ndivyo ulivyo uhalisia. Kwa hiyo hizi ni dalili kwamba kiyama kinakuja na tayari kimetanguliwa na alama na viashiria kwamba kiyama kipo karibu. Qala wa rawa at-Tirmidhi wa sahahahu min hadithi Anas marfu'an, na al-Imam at-Tirmidhi amepokea hadithi ambayo ameihukumu kuwa ni sahihi, hadithi ya Anas. Qala alayhi salatu wassalam bu'ithtu ana was-sa'a kahataini, qala wa ashara bis-sababati wal-wusta. Bwana Mtume anasema mimi nimepewa utume, nimetumilizwa ile hali mimi na kiyama umbali wake ni kama umbali wa kidole cha shahada ni kidole cha kati, kisha akaashiria hivi vidole viwili. Qala wa fi sahihaini an Ibn Umar radhiyallahu anhuma, Na imekuja katika sahihi mbili hadithi inayosimuliwa na Abdullah ibn Umar, Allah amuye radhi yeye pamoja na babake, innama ajalukum fi man madha qablakum min al-umami, hakika ukomo wenu ikilinganishwa na wale waliokutangulieni, min salati al-asr ila maghribi shams, ni kama vile kuanzia baada ya sala ya alasiri mpaka kuzama kwa jua. Yani muda wenu wa kuishi ili dunia hii imalizike na kiyama kisimame, ukitathmini kwa siku nzima kwamba kuanzia asubuhi mpaka jioni, mwisho wa siku tunavyohesabu, kwa maana mwisho wa mchana, dunia imeshakatika sana. Hapa mlipobakisha nyinyi umma wa Muhammad ni kama vile kuanzia baada salati al-asr mpaka kuzama kwa jua. Hii ni ishara kwamba kiyama kiko karibu sana. Qala fi lafdhin, na katika lafdhi nyingine hadithi hii imepokelewa, innama baqaukum fima salafa qablakum min al-umam ma baina salati al-asr ila ghurubi ash-shams. Ni riwaya nyingine, lafdhi nyingine, lakini inakaribiana na hii lafdhi iliyotangulia. Hakika kubaki kwenu katika hii dunia, muda wenu wa kubaki katika hii dunia ukilinganishwa na wale waliokutangulieni katika umma zilizopita, ni kama vile baina ya sala ya alasiri mpaka kuzama kwa jua. Hizi zote ni dalili kwamba kiyama kipo karibu, na baadhi ya dalili zake zishaanza kuonekana. Qala walamma kana amru saati shadidan, na madamu suala la kiyama ni swala zito, kana alihtimamu bishaniha akthar min ghairiha, hivyo basi kulitilia umuhimu swala hilo linatakiwa umuhimu huo uwe mkubwa kuliko jambo jingine. Walihadha akthara an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam min bayani ashratiha wa amaratiha, ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam alikithirisha kubainisha alama za kiyama. Wa akhbara amma yati min baini yadayha min alfitan, na akaeleza baadhi ya fitna ambazo zitatokea kabla ya kusimama kwa kiyama. Wanabaha ummatahu wa hadharahum, na akawatanabahisha umma wake na akawatahadharisha, liyataahabu lidhalika, ili wajiandae na hilo. Qala amma waqtu maji'iha, ama wakati wa kuja hicho kiyama, fahuwa mimman farada Allahu ta'ala bi'ilmihi wa akhfahu 'anil ibadi liajli maslahatihim. Muda na wakati wa kuja kiyama ni katika mambo ambayo Allah Azza wa Jalla ameyafanya kuwa ni siri yake na ameyaficha yasitambuliwe na waja kwa maslahi ya hao waja. Limadha? Liyakunu ala istidadin daiman, ili siku zote wawe katika maandalizi, kwa sababu wangeambiwa bana, baada ya miaka 20 ndio kiyama kitasimama. Sasa hivi unapiga mahesabu, kumbe kuna 20, wacha hii 19 mimi niendelee na kufanya maasi, ule wa mwisho ule ndo nitasimama sawa sawa. Lakini Allah kafanya kuwa ni siri. Kiyama kikubwa ni siri, na kiyama chako kidogo pia ni siri, kwamba wewe mwenyewe utakufa lini. Maana yake ukifa kiyama chako kimeshaanza kusimama. Hii pia ni siri, na kiyama kikubwa pia ni siri. Na haya yote Allah kayafanya siri ili mje siku zote yule ambaye anatarajia malipo awe katika kujiweka karibu zaidi na Allah Azza wa Jalla, na inakuwa ni sababu pia ya kukithirisha zile khairi ambazo anazifanya, sanjari na usiku wa Lailatul Qadr kufanywa kuwa ni wasiri, haujulikani, na kama kujulikana itabaki ni siku moja katika lile kumi la mwisho. Kwa hiyo kumi zima la mwisho la mwezi wa Ramadhan mtu anapambana, anayoitafuta labda ni siku moja, lakini huku kupambana kote hata nje ya Lailatul Qadri sio kwamba ataangulia patupu, anapata thawabu, na hii kwake inakuwa ni khairi zaidi, tofauti na ingekuwa anaujua usiku wa Lailatul Qadr akawa anauvizia tu usiku huo, kweli labda ingepata fadhila za usiku wa Lailatul Qadr, lakini ingekosa hizi ndogo ndogo ambazo alitakiwa adondoe kabla ya kudiriki usiku huo. Kwa hiyo kuna vitu Allah Azza wa Jalla anavificha, vinakuwa ni siri, waja hawavitambui, pamoja na kuwa vinawahusu, lakini kunakuwa na maslahi makubwa katika usiri huo. Qala liyakunu ala istidadin daiman, imefanywa ni siri ili watu wawe katika maandalizi daima. Kama akhfa subhanahu Kama akhfa subhanahu an kulli nafsin waqta hululi ajaliha, kama ambavyo Allah azza wa jalla amefanya ni siri kwa kila nafsi kutambua muda wake wa ajali na kufariki. Ni siri. Siri hii inatambulika na Allah, hakuna ambaye anajua wakati gani ataondoka. Wengine husibiwa na maradhi, wengine wanaondoka akiwa na afya zao timamu. Kwa hali yoyote mtu anaweza akaondoka, wala hakuna syllabus kwamba ili ufe lazima upitie hali 1, 2, 3, 4, 5. Leo watu wakisikia habari za msiba, alikuwa anaumwa, wakiambiwa alikuwa anaumwa, basi wanaona ni haki yake kufa. Allah msamehe madhambi yake. Alikuwa anaumwa, alikuwa mzima, hata tunashangaa sijui kwa nini kafa. Yeye alikuwa ameamka, kachangamka, kafanya shughuli zake. Inawezekana kuna mkono wa mtu, mkono wa mtu tangu lini ukaua. Kwa hiyo hizi ni itikadi ambazo watu wameijengea, lakini kwa Allah azza wa jalla, Allah anatambua muda gani mja wake atamchukua akiwa katika hali gani. Kwa hiyo imebaki kuwa ni siri yake, litakuna daiman ala uhbati alistidad walintidhar wala tatakasal anil amal, ili siku zote wewe mwanadamu uwe katika maandalizi, uwe katika mchakato wa maandalizi na kusubiri mauti yako ukiwa unafanya maandalizi mazuri. Wala tatakasal anil amal, na wala usiwe mvivu katika kufanya amali za khairi. Qala al-allama as-Safarini. As-Safarini amezaliwa Safarini, sio Safarini kwa maana Safarini hii ya Kiswahili. Safarini ni jina la mji, sawa sawa, ni jina la mji, nafikiri ni wilaya moja hivi inaitwa Safarini. Qala al-allama as-Safarini, kwa hiyo ameitwa yeye Safarini as-Safarini kwa sababu amezaliwa Safarini, jina la mji. Qala thumma a'lam, ana kitabu chake cha aqida al-ma'ruf al-aqida as-Safariniya, maarufu tu lakini sio jina lake hilo. Qala thumma a'lam anna ashrat as-sa'ati wa amaratiha tanqasimu ila thalathati aqsam. Shughuli inaanzia hapa. Anasema Safarini, tambua kwamba alama za kiyama na ishara zake zimegawanyika sehemu tatu. Qismun dhahara wa anqadha, sehemu ya kwanza ni alama ambazo zimedhihiri na kwisha, zimeshapita yani. Qala wa huwa al-amaratu al-ba'ida, na hizi ni ile alama za mbali yani, kama kutumilizwa mtume, katumilizwa imeisha yani, maana yake ashatumilizwa, hakuna mwingine, ndio huyo huyo, na hiyo alama yeye kuwepo tu ikawa ndio imeshathibiti, imeisha. Qala wa qismun dhahara wa lam yanqadi, na kuna alama nyingine zimedhihiri lakini bado hazijesha, zinaendelea. Nafikiri tutakuja kuona mifano kama ile yatatawaluna fil bunyan katika zile ashratu saa sughra, an tara alhuthata alurata alala ri'a ash-shah yatatawaluna fil bunyan, katika alama za kiyama ndogo ambazo zilishaanza kudhihiri muda na bado zinaendelea mpaka sasa, ni kuona watu ambao asili yao walikuwa washamba, wachungaji, watu wa kuvaa ngozi, ndio wameingia mijini wanasimamisha magorofa. Kwa hiyo qismun dhahara wa lam yanqadi, kuna aina fulani ya alama ambazo zimedhihiri lakini bado hazijesha, bal la yazalu fi ziyada, bali kila uchao zinaongezeka. Qala wal qismu thalith, na sehemu ya tatu ama aina ya tatu, al-amaratu al-kabira allati ta'qibuha as-sa'a, ni zile alama kubwa ambazo zikimalizika hizo kiyama nacho kinasimama. Qala wa hiya tatataba'u kanidhami kharazatin inqata'a silkuha, na hizi zinafuatana kama kharazati, vile vitu vinatobolewa kama shanga, tuseme shanga, tutumie tu shanga, kama vile shanga ambazo kamba yake iliyokuwa imefungiwa imekatika. Shanga kamba inapokatika zinatoka kwa kufuatana hivi, alas kadhalika. Kwa hiyo anasema hizi alama kubwa pia zitakapoanza ni non stop, zinaendelea, mwisho ni kiyama kimefika, watu wanasimama kwa ajili ya saa. Qala falula, turudi sasa Tuchambue moja baada ya nyingine katika hizi aina tatu. Falula, aina ya kwanza, ani Sheikh anasema namaanisha allati dhaharat wa madat wa anqadat, namaanisha zile ambazo zimedhihiri, zimepita na zimeisha. Minha, miongoni mwa hizo, bi'thatu nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kutumilizwa kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, imedhihiri na imeisha. Pamoja na kuwa utume wake haujesha, lakini yeye hayupo tena. Qala wa mautuhu, na kufa kwake pia, wa fathu baitil maqdis, na kufunguliwa kwa Baitul Maqdis. Baitul Maqdis ilifunguliwa na Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu, ikaja kukombolewa tena na Salahuddin al-Ayyubi, saizi mwenye kufolewa tena. Lakini fathu zinazozungumziwa hapa inawezekana inaashiriwa ile fathu tu ya kwanza ya Umar ibn al-Khattab, ilikuwa ni alama katika alama za kiyama. Wa minha qatlu amiri al-mu'minin Uthman ibn Affan, na katika alama vile vile ambazo zimeshapita ni kuuliwa kwa amirul mu'minin Uthman mwana wa Affan radiyallahu ta'ala anhu. Uthman ibn Affan kutila dhulman, aliuliwa huyu kwa dhulma na baadhi ya waasi ambao walieneza maneno ya fitna, kuonekana Uthmani hafai, sijui ana hivi ana hivi, dhaifu huyu. Kundi hili likiongozwa na muasisi wa Mashia Abdullah ibn Saba al-Yahudi alladhi adhhara al-Islam. Ameuliwa ndani ya nyumba yake basi, na alikataza yeye watu kumtetea, asema siko tayari watu waingie kwenye vita, damu za Waislamu zimwagwe kwa sababu ya kutetewa tu Uthmani mmoja, wacha tu Uthmani afe, watu waendelee na maisha baada ya hapo. Kwa hiyo pamoja na kuwa alikuwa katika haki, lakini hakupenda wengine damu zao zimwagike katika kumtetea yeye radhiallahu ta'ala anhu. Qala Hudhaifa, awwalul fitan qatlu Uthman. Anasema Hudhaifa, fitna ya kwanza ambayo itatokea ni kuuawa kwa Uthman. Qala wa dhakara alhurub allati waqa'at baina almuslimina ba'da dhalik. Ni katika simulizi vikatajwa vita ambavyo vilitokea baina ya Waislamu baada ya hilo tukio, baada ya Uthman ibn Affan kuuawa. Hapajatulia kwa ufupi, sababu alichukua hatamu Ali ibn Abi Talib, yakatokea aliyotokea, vita kadhaa vikatokea baina ya masahaba, kisha akachukua Al-Hasan ibn Ali takriban miezi 6, alafu baadaye yeye akatanazal kwa ajili ya kuweka umma pamoja, kwa sababu ilikuwa inaonekana upande wa Muawiya ibn Abi Sufyan kidogo ndio upande wenye vuta ni kuvuti, ambao ulikuwa unataka ulipize kisasi cha Uthman ibn Affan, wakati ambao Ali ibn Abi Talib anaona kwanza muda wa kulipiza kisasi bado. Kwa hiyo baada ya hapo fitna zikaendelea hata katika dua zilizokuja baada ya Daulatul Amawiya, Abbasiya, mpaka ikaja ikadondoka kwenye huku Daula al-Uthmania. Nafikiri mwaka 1920 na ngapi, 23, eh? Ndio daula ya Kiislamu ilidondoka 1900 na kitu, yani karne ya 20 hasa, sio ya 19. Maana karne ya 20 ilikuwa ishaingia hata kama haijafika tamati. Ndio daula Islamia imeanguka, haifiki miaka 100 yani. Na huko huko Uturuki ndio huko ilikodondokea Uturuki. Ndio maana Uturuki ni Ulaya, lakini ni tofauti na nchi nyingine za Ulaya. Kidogo panaonekana pana dini, pamoja na kuwa dini yao kidogo imeghalibiwa na usufi usufi, lakini huyu sufi ana nafuu kuliko yule ambaye hana dini kabisa. Athari za dini bado zipo, walillahi alhamdu. Ukifuatilia katika historia ni zile athari labda zilizobaki kipindi kile ukiwa utawala ni wa Waislamu. Qala wa dhuhuru alfiraq ad-dalla kalkhawarij warrafidha, thumma qala, kisha akataja Hudhaifa kudhihiri baadhi ya mapote yaliyopotea kama vile Khawarij na Marafidha. Thumma qala, kisha akasema minha, Na katika hizo alama nyingine, khuruju kadhabina dajjalin kullu minhum yad'i annahu nabiyyun, kutokea makadhabu waongo wadanganyaji ambao kila mmoja alikuwa anadai yeye ni mtume. Walikuwa wale ambao mtume aliwataja kama 30 washakamilika hawa. Sasa hivi hawa wa mtaani mtaani hawa, pamoja na kuwa na wao wanaendeleza hayo madai ya utume, lakini hawa ni wadogo ukilinganisha na wale wa zama zile. Qala minha, na katika alama ambazo zimedhihiri na zimeisha, zawalu mulki al-arab, kuondoka kwa ufalme wa Waarabu kuitawala dunia. Rawahu Tirmidhi. Wa minha, na katika alama vile vile, kathratul mal, kukithiri kwa mali. Hii imeingizwa katika zile ambazo zimepita. Wanasema katika kipindi ni ambavyo wanapigia mfano cha Umar ibn Abdul Aziz na mwingine sikumbuki ni khalifa gani katika wale waliotangulia, mali ilikithiri mno kiasi ya kwamba alikuwa anatafutwa maskini wa kupewa zaka haonekani, kathratul mal. Lakini vile vile Bwana Mtume amesema hakitosimama kiyama mpaka mali itakithiri kiasi ya kwamba atatoka mwenye mali anamtafuta wa kumpa, kisha atamkosa wa kumpa hiyo mali. Ni katika alama za kiyama. Qala minha kathratu zalazil wal khasfi wal maskhi wal qadhf. Na katika alama za kiyama ni kukithiri mitetemeko ya ardhi, kathratu zalazil, kukithiri mitetemeko ya ardhi. Na hizi zimetokea sana na bado zinaendelea kutokea. Azalazil wal khasfu, na watu kudidimizwa ardhini kama alivyofanywa Bwana Qarun, fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard. Na kuna wengine tofauti na Qarun pia walishawahi kudidimizwa. Nimesikia visiwa vya Pemba hapa kuna sehemu kuna shimo halijulikani mwisho wake, kuna mtu alimdhulumu sijui yatima nyumba akadidimizwa yeye na hiyo nyumba, kama hiki kisa kitakuwa sahihi. Lakini haya matokeo ashahidi yapo ya watu kumezwa na ardhi. Mara nyingine inaweza ikasingiziwa kwamba ardhi imekuwa nyepesi, sijui haina uwezo wa kubeba hiyo nyumba, iwe itakavyokuwa, lakini ndo khasu wenyewe hiyo. Qala wal maskhu, maskhu maana yake ni mtu kubadilishwa sura. Alikuwa na sura ya binadamu, mara uso ukawa kama vile kiatu, au akaonekana sura imekuwa kama ya nguruwe. Haya pia yametokea, na ameeleza Alimamu Suyuti katika Tarikh al-Khulafa baadhi ya matukio. Nasema kuna bwana mmoja alienda kwa Mashia akawakuta wanamtukana Abubakar, wanamtukana Umar. Sijajua hakujua au vipi. Akaomba, jamani, kwa heshima ya masahaba naomba mnisaidie maji. Yaani kwa kuwa sote tunawapenda masahaba na mimi pia nampenda sahaba, basi angalau nisaidieni, sote ni wapenzi wa masahaba wa Mtume. Mmoja akamwambia njoo, njoo nikakupe maji. Akaenda naye kwenye nyumba akamuua. Au hakumuua, kuna vitu vibaya alimfanyia kama vile kumpiga, kumkera, na hayo maji pia hakumpa. Yule bwana akatoka. Ukapita muda akaja tena kaa baada ya miaka miwili sehemu ile ile. Akaomba tena huduma ya maji, akachukuliwa na kijana mmoja akaenda naye kwenye nyumba. Cha ajabu ikawa nyumba ni ile ile. Kando akaona kuna mbwa, mbwa akafungwa. Basi yule kijana akampa kweli maji, akamwambia, nastaajabu bana, hii nyumba mimi nilishawahi kuja. Kakutana na mzee alinitukana, alafu akawatukana pia masahaba mbele yangu, maji pia akanyima. Sasa nashangaa leo umenileta hapa hapa, nilifikiri leo utanifanyia kama siku zile, lakini ajabu wewe umenikirimu. Akamwambia ndio wewe kumbe. Unajua baada ya wewe kuondoka mzee alifanya nini? Ah, sijui. Yule mbwa ndo mzee. Yule mbwa pale kwa kuwadhalilisha masahaba, Allah azza wa jalla alimfanya kuwa ni mbwa.
Hii inaitwa almaskhu, kama walivyofanywa ashabu sabt, kunu qiradatan khasiin, waliambiwa wawe manyani wawe matumbiri. Kwa hiyo hii ni alama katika alama za kiyama. Na Bwana Mtume anasema watu wataacha kuangalia juu wakiwa wanaswali, au Allah atawabadilisha sura zao. Kwa hiyo tuwe makini pia unaposwali, angalia ile sehemu ya kusujudia, usiangalie angalia juu ukaangalia saa ukaangalia tiles hizi. Wengine wanashughulika sana. Unaposwali sehemu ya kuangalia ni chini, sio juu. Kwa hiyo hadithi inatoa tahadhari kwamba hii angalia angalia juu, kuna siku utajikuta sura sio yako hiyo. Kwa hiyo almaskhu ni kubadilishwa sura, ukatoka katika sura yako halisi ukawa katika sura ya kiumbe kingine. Inawezekana ikawa totally, yani mwili mzima umebadilika, au ukabadilika mfano uso tu, uso ukawa mbwa, huku ulikobaki ni binadamu. Hadha kulluhu sa'igh, haya yote yanawezekana. Qala wa qadhfu, qadhfu manake ni watu kutupiwa mawe kutoka juu au vitu mfano hivyo vyenye kuumiza. Na mimi nahisi wallahu aalam, hizi mvua tunaitaka mvua za mawe, inawezekana ni sehemu katika hii alqadhfu. Na hizi mvua zinapokuja kuna madhara zinaleta. Kuna gari zilipasuliwa vioo, miti pia inachanika, labda inaweza ikaangukia kitu fulani. Kwa hiyo inawezekana wallahu aalam ikawa ni sehemu katika alqadhfu, kama walivyofanywa wale ashabul fil na walivyofanywa qaumu Lut. Hijara min sijilin mandud musawamatan inda rabbika wama hiya min adh-dhalimin bibaid. Hizi zote ni alama katika alama za kiyama. Taban haya tunayazungumzia kuanzia wakati wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kama tunataja matukio ya nyuma ya zamani, tunataja kama mifano ili kubainisha nukta, lakini tunapozungumzia alamati saa ni zile ambazo zimeanzia wakati wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Lakini pamoja na hivyo, tangu dunia imeumbwa kiyama kimeshakaribia. Qala wa ghayru dhalika mimma akhbara anhu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam annahu min amarati as-saa fadhahara mada wa anqada. Na alama nyingine nyingi ambazo Mtume kaelezea kuwa ni katika alama za kiyama zilizodhihiri zikapita na muda wake pia umepita. Athania, aina ya pili, al-amaratu al-mutawassita, ni zile alama za kati na kati. Wa hiya allati dhaharat wa lam tanqadi bal tatazayadu wa takthuru wa hiya kathiratun jidda. Na hizi ni zile alama ambazo zimedhihiri na hazijesha, bali kila siku zinazidi na zinakithiri. Anasema aina hii ni nyingi mno. Minha, miongoni mwa alama za kiyama kwa hili grupu B, qauluhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, la taqumu saa, hakitosimama kiyama, hatta yakuna as'adu nnasi au as'ada nnasi bidunya Luka ibn Luka, Luka huyo, hatta yakuna as'adu nnasi bidunya Luka ibn Luka. Hakitosimama kiyama mpaka itafika wakati yule ambaye atakuwa ni mtu bora katika hii dunia, Luka ibn Luka, manake hohehahe, mpumbavu fulani tu, atakuwa ndo mtu wa maana. Hapa imetajwa kama vile kuna ubini. Luka mwana wa Luka, lakini maana ya haya maneno ni mtu mpumbavu, mjinga mjinga, alikuwa hana mbele wala nyuma wala watu hawajamtabiria, ndo atakuwa mtu wa maana. Hii ni alama katika alama za kiyama. Watu waliokuwa wanaonekana wako kwenye mkia wa dunia sasa hivi wamekaa kwenye dashboard ya dunia, na ndivyo ilivyo. Alaysa kadhalika? Hii alama ilianza zamani na bado inaendelea mpaka hivi sasa. Mara nyingi vipimo vya watu kwamba ukisoma sana ndio utakuwa una mali sana, lakini cha ajabu matajiri wakubwa wengi hawajasoma. Hii Tanzania, sijajua sehemu nyingine, inawezekana ikawa dunia nzima. Wale matajiri wa kutisha elimu zao hazitishi, na wale wenye elimu za kutisha wameajiriwa na hawa ambao hawajasoma. Sababu siku zote msomi anasoma sana ili Apate ajira nzuri. Sasa anakwenda kuajiriwa na nani? Anakwenda kuajiriwa na ambaye hajasoma. Ndio maana wakasema kusoma sana ni uoga wa maisha. Ijapokuwa haya maneno sio kweli. Sema ukiona mtu anasoma sana muoga. Wewe riski si ipo bila kusoma. Haya ni maneno ya kukatishana tamaa. Kweli watu wanatakiwa wasome. Sababu elimu inahitajika. Elimu inahitajika. Lakini ashahid, watu ambao kama alivyosema alayhi salatu wassalam, as'adu nnasi bidunya, ni watu wa kawaida, ni watu ambao walikuwa wala hawakutabirika kwamba fulani atakuwa moja mbili tatu, wamekuwa ndio watu wa juu na ndio watu wa kuheshimika. Hii ni alama katika alama za kiyama. Rawahu al-Imam Ahmad wa Tirmidhi wa Dhiya al-Maqdisi min hadithi Hudhaifa radiyallahu anhu. Wal-luka al-abdu wal-ahmaq wal-laim. Na maana neno luka ni mtumwa, mtu mpumbavu tu, mshenzi, ndo anakuja kuwa mtu wa maana. Qala wal ma'na, na maana ya hadithi, la taqumu sa'atu hatta yakuna al-li'am wal humqa wa nahwuhum ru'asa an-nas, hakitosimama kiyama mpaka itafika muda wale watu wabaya wapumbavu na mfano wao ndio watakuwa viongozi, eti ndio watu wa juu, ndio watu wa kupigiwa mifano, mambumbumbu wale. Na haya ndio maisha ambayo tunaishi. Na sasa hivi ukiwa na nafasi ya juu, hata kama watu wanajua wewe mjinga, watakusifia tu, sababu kuna kitu wanataka kutoka kwako. Na mjinga ukishamsifia anaona sifa anazo. Mjinga siku zote hajui kwamba yeye mjinga, na akijua huwa hakubali kusifiwa kwamba wewe ndo wewe, bila wewe hakuna hiki hakuna kile. Anatingisha kichwa hivi, anatingisha kichwa. Huyo mjinga kweli ambaye ametajwa kwenye hii hadithi. Ndio maana Bwana Mtume alikuwa hakubali kusifiwa hata siku moja, kwa sababu hakuwa mjinga. Alaysa kadhalika? Wa fina nabiyyun ya'lamu ma fi ghadin, tuna mtume anajua yatakayotokea kesho. Mtume akamwambia skut, tosha hapo hapo, sema unayosema, lakini huko usifike, huko ni kwa Allah azza wa jalla, ndiye ambaye anajua yatakayotokea kesho. Lakini leo wanadamu unamsifia mpaka unapitiliza, yeye anatingisha tu kichwa, na inawezekana akakuweka karibu zaidi kwamba huyu ndo anayenijua mimi, haya maneno anayosema ndio hadhi yangu na ndio nafasi yangu. Sasa watu wakishaona hivyo tu watakumwagia tu sifa, kwa sababu ndo Luka wewe, Ibn Luka. Kwa hiyo maana ya hadithi la taqumu sa'atu hatta yakuna al-li'amu wal-humqa wa nahwuhum ru'asa'u an-nas, hakitosimama kiyama mpaka itafika wakati wale watu wabaya, watu wajinga na mfano wao wenye sifa mbaya mbaya watakuwa ndio vichwa wanaongoza watu, kwa maana hii dunia wameishikilia wao, sekta nyingi wamezibeba wao. Qala wa min al-amarat, lakini vile vile katika alama zinazoingia kwenye aina hii ya pili, qauluhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, yati ala an-nasi zamanun as-sabiru ala dinihi kalqabidi ala al-jamri, rawahu at-Tirmidhi an Anas radiyallahu anhu. Mtume anasema zitakuja zama yule ambaye atakuwa na subra ya kushikamana na dini yake, tabu atakazokuwa anazipata ni sawa na mtu aliyeshikilia kaa la moto. Kaa la moto litakuchoma tu. Sasa zitakuja zama yule ambaye ameshikamana na dini atakuwa anapata mateso kama anayepata mateso aliyeshikilia kaa la moto. Sasa huyu wa dini hawezi kuiacha ile dini, akiiacha ataangamia. Kwa hiyo ili aendelee kuwa salama pamoja na mateso, ni aendelee kuing'ang'ania ile dini aliyonayo ambayo ni dini ya Uislamu. Taban, na hii ni alama katika alama za kiyama, na ni ishara kwamba akhiru zamani itafika wakati Waislamu watapata wakati mgumu, watakuwa na hali ngumu kiasi ya kwamba kuuacha Uislamu litakuwa ni rahisi zaidi kuliko kuendelea kung'ang'ania kwa yule ambaye imani yake itakuwa ni imani dhaifu. Lakini hii ni bishara pia kwamba wale ambao wataendelea kung'ang'ania kipindi hicho cha mitihani na fitna, ujira wao utakuwa ni mkubwa, kama alivyosema alayhi salatu wassalam, annasu kalibili almia la takadu tajidu fiha rahila, watu ni kama vile ngamia 100, Unaweza ukawachambua chambua wote na ukose ngamia ambaye utamtumia kwenye safari. Yani Waislamu tuko wingi, lakini wale Waislamu wa sawasawa ni wachache. Wingi wababaishaji tu, wauni wauni, wajanja wajanja, wengine Waislamu wadili. Kuna mtu anaswali hapa tu kwa sababu ana kawadhifa fulani hapa msikitini, siku akitumbuliwa hata msikiti hataki kuona. Na inawezekana yeye ni jirani na huo msikiti. Sio hapo watu wa aina hiyo. Yeye anaswali kwa sababu ni katibu wa msikiti, na wakati ameanza kuswali hakuwa katibu, alikuwa muumini. Sasa katolewa kwenye ukatibu, sikilizia huko mtaani. Anaweza akaacha jamaa kwa maksudi. Nini? Watu wabaya wale, na swala pia mbaya, au wewe una yako tu. Wa qawluhu sallallahu alayhi wa sallam, na katika alama za kiyama ni maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, la taqumu saa'atu hatta yatabaha an-nasu fil masajid, ay hatta yatabaha an-nasu fi bina'i al-masajid, fi tazyin al-masajid. Hakitosimama kiyama mpaka watu watajifakhirisha katika kujenga misikiti, kwamba msikiti wetu mzuri zaidi, au hata bila ya kusema mtu kaona msikiti fulani na yeye anakuja kurekebisha huku kwake, anaweka nakshi pale, si mimbari yao, na mimi naboresha mimbar. Alisi kadhalika ukienda kwenye kutawadha kule, si bomba zao zile za hisia, ukiweka hivi tu maji yanatoka. Sasa mimi naweka ile ambayo ya kupuliza tu, maji yanatoka. Watu si ndio wanavyoishi, sisi wanaminyana katika kupamba misikiti. Na imefika wakati yani kama msikiti wako choka mbaya, hakuna mtu anayeswali hapa mjini. Allahu akbar. Kama msikiti hauna tiles watu hawaswali. Alasi kadhalika. Sasa imefika wakati yani Waislamu nao pia wanaangalia msikiti gani mzuri zaidi kwa muonekano wake. Haina maana kwamba misikiti iwe michafu au misikiti iwe misafi, lakini nakshi zimezidi mno ndani ya misikiti. Na humu mwetu walillahi alhamdu bado tuna nafuu. Haya mapambo mnayoona mapambo, mkienda huko kwenye misikiti hapa hamna kitu. Sasa hizo nchi za Kiislamu zilizoendelea, yani misikiti imepambwa mpaka mwenyewe unasema kweli. Ukiangalia nakshi za hapa mbele, alafu imamu hana nyumba. Mtihani we. Kweli ibada siku hizi zimekosa pia ile mantiki yake. Ni ibada za kimazingira zaidi kuliko moyo. Kwa hiyo la taqumu saa hatta yatabaha an-nasu fil masajid, hakitosimama kiyama mpaka watu waringishiane katika kujenga misikiti na kuipamba misikiti. Taban misikiti inafaa kupambwa, lakini sio mapambo ambayo yatamshughulisha yule mwenye kuswali yakamuibia khushu'u yake. Msikiti unatakiwa uwe nadhifu, uwe una muonekano mzuri, lakini vigezo na masharti kuzingatiwa. Tuseme kama ulivyo huu msikiti hakuna kitu cha kushawishi hapa. Kama ni tiles tu hizi mbona za kawaida. Labda aje mtu atoke huko alikotoka milimani ndo anaweza akashangaa kwamba msikiti wote umepakwa maziwa. Lakini kwa hapa mjini haya ni vitu vya kawaida, alasi kadhalika. Lakini kuna watu wanapamba mpaka ukiingia yani unasema hii si mchezo. Wa qawluhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kwa kauli ya Mtume au vile vile kauli ya Mtume nyingine inayoeleza alama katika alama za kiyama, yakunu fi akhiri zamani ubadun juhalun wa qurra'un fasaqa wa fi lafdhi fusaq, watapatikana zama za mwisho wale wanaofanya ibada lakini wajinga, ibada nyingi basi na elimu. Wa qurra'un fasaqa, na wasomi alafu wahuni. Wasomi, we msomi alafu unakuwa sharo bana, wapi na wapi? Ujana unautaka na ushekhe pia unautaka, sizege hilo. Kwa hiyo hii ni alama katika alama za kiyama, kupatikana wale wanaofanya ibada lakini laisa ala basira, yani ibada zao za kuigaiga tu, hawatambui wala nini wanafanya.
Manake hii ni kuondoka kwa elimu, ni kuondoka kwa elimu. Wa qurra'un fasaqa, na kupatikana wasomi ambao ni mafasiq. Na hali zote hizi mbili tunazo katika zama hizi na bado zinaendelea. Na kuna wale ambao ufasiki wao umedhihiri kabisa mpaka dunia ikawa inatambua. Wachilia mbali wale waliokuwa wanajificha na wengine wakafia hivyo, hukumu zao inda Allah. Lakini kuna wengine wanasema kwa fulani shekhe, lakini bana yule da kila siku disco yupo. Sasa huyo anayekuelezea na maana yeye pia anahudhuriaga kule, lakini yeye sio shekhe tu, Muislamu lakini sio shekhe. Sasa shangaa shekhe tena kwenye madisco huku wapi na wapi. Kuna kipindi kimoja tulikuwa Dar es Salaam pale Ilala, kuna shekhe madrasa fulani pale, mtaa mzima wa msina kwamba shekhe warusha roho huyu si mchezo. Na yeye mwenyewe alikuwa anasema bana, hivi ndio vitu vya Waislamu, hatuwezi kwenda wewe Bongo Flava, tunakwenda kwenye tarabu, apata kidogo burudani, siku zinaenda. Yeye anasema vitu vyote ataacha, lakini tarabu imemshinda yeye, tarabu lazima aende. Sasa haya matatizo ni alama hizi katika alama za kiyama. Rabbi sallim. Wa minha, na katika alama za kiyama, an yura alhilalu sa'ata yatla fayuqalu lilailataini lintifakhihi wa kibarihi, ni mwezi kuonekana wakati unachomoza bonge ya jezi hilo, kama vile ni jezi la siku mbili, jinsi mwezi unavyokuwa mkubwa. Taban hii inawezekana kwa kule tu watu kukhtalifiana kwamba umeandama lini, imekuwaje, imekuwaje, lakini ni jambo ambalo tunalishuhudia hivi sasa. Zamani ilikuwa mwezi kuona mpaka uwe na macho madhubuti, mwezi hauonekani kizembezembe, wanaona mwezi ni wachache, lakini siku hizi mwezi unaonekana utafikiri siku ya 9 bana, bonge ya duda, mpaka saa 1:30 mwezi bado upo juu. Ni alama katika alama za kiyama. Rawa maanahu at-Tabarani an Ibn Mas'ud, anapokea hadithi yenye maana hii ya Imam at-Tabarani kutoka kwa Ibn Mas'ud, wa fi lafdhin, na imekuja katika lafdhi nyingine, min ashrati as-saa intifakhu al-ahilla, wal-ahilla jam'u hilal. Qala bil kha'i al-mu'jama, hiyo intifakh, kwa hiyo kha al-kha'u al-mu'jama, kwa hiyo kha yenye nukta, ay idhamuha, ule ukubwa wake. Ni katika alama za kiyama miezi miandamo kuumuka, mwezi muandamo lakini unaonekana kuwa ni mkubwa. Waruya biljim, na hili neno intifakh limepokelewa kwamba linasomeka kwa jim, kwa maana intifaj, intifajul ahilla. Kwa hiyo kuna bilkha'i almu'jama wa biljimi intifakh na intifaj, na yote ina maana ya kuwa mkubwa. Wa minha, na katika alama za kiyama, ittikhadhu almasajidi turuqan, ni watu misikiti kuifanya kuwa ni njia. Ni katika alama za kiyama. Na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, nyumba za masahaba zake radhiallahu ta'ala anhum zilikuwa zimezunguka msikiti wake. Ikafika wakati akasema milango yote hii funga, ubaki mlango wa Abubakar ndo ambaye atakuwa anatoka kwake anaingia msikitini. Nyinyi wengine mtatumia main gates, main dondo, mtaingilia huko. Hii midogodogo hii, mkiwa na shughuli zenu pia mnaweza mkapita hapa mkatoka na kule. Kwa hiyo ukiwa na shughuli yako utatafuta pa kutokea. Vimilango milango hivi vyote vifungwe, kwa sababu msikiti ukifanywa ni njia unapoteza pia ile heshima yake na muonekano wake, na utunzwaji pia unakuwa duni. Ila an qal, mpaka akafikia kusema wa minha ma fi sahihi al-Bukhari wa ghairihi min hadithi Anas radhiyallahu anhu, na miongoni mwa hizo alama ni zile zilizoelezwa katika sahihi al-Bukhari na sehemu nyingine kwenye hadithi inayosimuliwa na Anas, Allah muiradhi, kwamba amesema ala uhadithukum bihadithi sami'tuhu min rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam la yuhaddithukum bihi ahadun ghairi. Jamani, mnaonaje nsiwaelezee maneno ambayo nimeyasikia kwa Mtume alayhi salatu wasalam? Sidhani kama kuna mwingine anaweza akawaeleza maneno haya tofauti na mimi. Sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume anasema, Inna min ashrati saa, hakika katika alama za kiyama, an yurfaa alilmu, ni elimu kuinuliwa, wa yakthura aljahl, na ujinga kukithiri. Elimu inainuliwaje? Ameeleza alayhi salatu wassalam, inna Allaha la yaqbidu alilma intiza'an yantazi'uhu min alibad walakin yaqbidu alilma biqabdi alulama. Qala ta'ala awalam yarau anna na'ti al-ardha nanqusuha min atrafiha. Mtume anasema hakika Allah haiondoi elimu kwa kuitoa kwenye vifua vya wale wenye elimu, lakini anaiondoa elimu kwa kuwachukua wanachuoni wanakufa. Na aya niliyoisoma katika tafsiri ambazo wanachuoni wamefasiri, awalam yarau anna nati al-ardha nanqusuha min atrafiha, hivi hawaoni watu kwamba sisi tunaiendea ardhi tunaendelea kuimegamega katika ncha zake, inazidi kuwa ndogo. Katika tafsiri kuimegamega ardhi kwa maana futuhat, futuhat zinakithiri, ile ardhi iliyokuwa kwa wale ambao sio Waislamu inazidi kumegwa, inazidi kuwa finyu. Na katika tafsiri vile vile nati al-ardha nanqusuha min atrafiha, kwa maana Allah kuwachukua wanachuoni ni kama vile ardhi inaendelea kuwa finyu kwa kuwa elimu inakuwa haba. Ndio maana akasema Al-Hasan Al-Basri, mautul alim thulma la yasudduhu shay'un ma taqallaba al-layl wan-nahar, kufa kwa mwanachuoni ni mwanya ambao hauna chochote ama hakuna chochote ambacho kitaziba mwanya huo, zipenduke siku zitakavyo penduka. Kwa hiyo min ashrati saa yurfa al-ilm, ni elimu kuondolewa, kwa maana wanachuoni kufariki na hawa waliobaki hawataki kusoma. Ndio maana elimu zina kawaida ya kuhama. Kwa maana gani? Watakaosoma ndio watakaokuwa na elimu. Hawa ambao hawakusoma watabaki tu na historia kwamba sisi tulikuwa na msomi, tulikuwa hivi na hivi, ikawa hivi na hivi, lakini elimu wakati huo elimu haipo. Na siku zote unakuta sehemu fulani pakiwa na msomi, wanaosoma kwa huyo msomi ni watu wa kutoka nje na hapo. Ina maana huyu akifariki, warithi wake kama alikuwa Arusha, utakuta wanasoma Bukoba, sijui Singida, huko Kondoa, sijui wapi. Kwa hiyo huyu hapa akidondoka, ina maana elimu inahama automatic, inahama kwa wale ambao walikuwa wanajifunza kutoka kwake. Kwa hiyo hawa hapa watabaki na historia kwamba sisi tuliwafundisha nyinyi wa Kondoa, mlitufundisha, lakini sasa hivi hamna kitu, njooni msome kwetu. Kwa hiyo alilmu bitaallum, elimu inapatikana pale ambapo watu wanasoma. Wa yakthuru aljahl, na katika alama za kiyama ni ujinga, ujinga kukithiri. Na wajinga kama tulivyoeleza wamekuwa ndio viongozi katika mambo ambayo yanahitajia wasomi. Mtu akwambia sijasoma kabisa, lakini kwa hili sidhani kama shekhe uko sahihi. Hapo ushamtwanga aya, umemtwanga na hadithi, kwamba mimi kweli sijasoma, lakini kwa hili shekhe, hebu kaangalie vizuri. Nikaangalie wapi vizuri? Si ukaangalie wewe ambaye hujasoma. Labda useme mbona nimemsikia shekhe fulani kasema moja mbili tatu. Hebu shekhe hakiki. Sasa hii kwenda kijingajinga kwamba sijasoma lakini kwa hili nahisi haijakaa sawa, hii ni kuendelea tu kueneza kirusi cha ujinga. Wayakthura aljahl, na ujinga utakithiri. Wayakthura zina, na katika alama za kiyama ni kukithiri kwa zinaa. Zinaa imekithiri tena imehalalishwa. Madamu tu mtu kazini kwa khiari yake na miaka alionayo inamruhusu kuzini labda kikanuni, hiyo sio zinaa, starehe tu. Kama hajakubali hapo ndo hii itakuwa kesi nyingine, kubaka au nini. Lakini mtu kakubali mwenyewe bana, umemshawishi kashawishika kwa khiari yake, wala hujamlazimisha, hamna kesi. Kwa hiyo zina inasapotiwa sasa hizi, mpaka mipira inatembezwa hii, mingine inakia bure inasambazwa nini, ili watu walinde magonjwa haya ya zinaa. Yaani madamu zinaa inaendelea, watu wafanye watakavyofanya, hakuna kinga zaidi ya kuacha zinaa. Na dunia jinsi ilivyokaa, yani Kuna tarwij ya dawai zina, vile vishawishi vya kuingia kwenye zinaa yani vinatangazwa mno kushinda maelezo. Kwa hiyo mwisho wa siku anasema kwa ajili ya usalama, wewe baki na mmoja tu unayemwamini, wachana na haya mambo ya uzembe uzembe haya, na ikizidi tumia kinga. Lakini pamoja na kinga watu bado wanazidi kudondoka. Kwa hiyo katika alama za kiyama an yakthura azina, zina kukithiri. Leo kuna mpaka nyumba za wageni za short time, ukitaka kulala siku nzima waruhusu, kwao ni hasara. Mgeni saa moja masaa mawili unatoka, anakuja mwingine. Wakati niko Kenya kule, kuna sehemu sitaki kuitaja kwa ajili ya usalama, nilikuwa kuna jamaa zangu naendaenda sana kutembea. Ile nyumba jirani tu kuna guest. Ile guest wanasema hii ni maalum kwa ajili ya muda mfupi. Na kweli watu wameingia nusu saa, saa moja, saa na nusu, wametoka, wanakuja wengine. Wanasema hii inalipa sana kuliko ile mtu analala usiku kucha, kuchafulie tu shuka, alafu hela ndo ile ile. Lakini akija huyo short time siku moja inawezekana ukakodishia watu watano, kwa hiyo wamesonga mbele. Nini maana yake zina? Na hawa wamewekewa utaratibu kwamba hii hoteli haipewi kibali, hii guest haipewi kibali kama hakuna ile mipira ya kinga wanavyoita wenyewe. Na huwa kuna wakaguzi wanapita ghafla tu, kwa mna mipira? Eh, tunayo, basi safi. Kama hamna mipira maana yake nyinyi mko kwenye hatari. Sasa zinaa inalindwa. Zinini, lakini zinini 1 2 3 4 5. Ukija hata katika utaratibu wa nchi kama nchi, nafikiri inatamkwa katika katiba kwamba mwanamke na mwanamume wakikaa muda usiopungua miaka miwili wakiwa wako pamoja, hao wanahesabika ni mke na mume. Ya haijalishi ndoa yao imefungwa wapi, madamu tu wamekaa pamoja. Yaani kwa lugha nyingine, watu wakizini miaka miwili mfululizo wanakuwa mke na mume baada ya kuzini miaka miwili mfululizo. Lakini huku hakuna dini huku. Sasa cha ajabu ukute haya yanafanywa na wale ambao wana dini. Wayakthura zina, qala wayakthura shurbu al-khamr. Na katika alama za kiyama ni kukithiri unywaji pombe. Pombe inanywiwa kweli kweli, tena ina majina mingi, na siku hizi wenyewe ana ya halali na ya haramu. Ile ambayo inalipiwa kodi halali, ile ambayo hailipiwi haramu. Kodi ya akhi la yuhalil wala yuharrim, alhalalu yabqa halal wal haram yabqa haram. Wayakthur shurbu alkhamr, na itakithiri watu kunywa pombe. Wayaqilla arrijal, na wanaume watakuwa haba. Katika alama za kiyama wanaume kuwa wachache. Wanaume wanasibiwa na mambo mingi ya kuwapunguza punguza, vita, sijui maajali barabarani huku na mambo mengine, kazi za hatari hatari sana sana huwa wanafanya wanaume. Lakini iwe itakavyokuwa, katika alama za kiyama ni wanaume kuwa wachache. Sasa ndio inapatikana ile falsafa ya kuoa wanawake wanne, na wanasema kila mmoja akioa wanne ndio kidogo patakuwa na unafuu nafuu. Qala wa yakthura an-nisa, na wanawake watakithiri, hatta yakuna li 50 imraa alqayyim alwahid, mpaka itafika wakati wanawake 50 wanasimamiwa na mtu mmoja. Sio kwamba kawaoa, yeye ndio msimamizi. Wewe baba labda una mke, watoto wako wameachwa, una wajukuu wamefanyaje, sijui una nani, wote wako chini yako. Na wanawake siku zote ni watu wa kusimamiwa. Kidume kifika sehemu hata kama akija au akishakuwa barobaro kikaanze maisha yake huko. Lakini mwanamke hana maisha ya mtaani. Mwanamke maisha yake yote kuanzia utotoni mpaka anakufa ya kusimamiwa yani. Ndio maana mwanamke ana walii, mwanamume hana walii. Sawa sawa. Kwa hiyo bana, uko tayari kuoa kwa idhni ya walii wako? Hapana, haya ni matusi. Anayeolewa ndo anaulizwa idhni ya walii wake.
Mwanamume anajisimamia mwenyewe. Kwa hiyo hata baba yako wewe sio walii wako katika hizi ishu, kwa sababu mwanamume hana walii. Ndio maana ukioa na hujamwambia baba yako ndoa sahihi, utaonekana tu huna adabu, kwa nini baba hajui? Lakini hii ndoa ni sahihi. Huyu mwanamke aliolewa bila ya walii kujua, hamna ndoa hapo. La nikaha illa biwaliyin, lazima walii ajue, hata kama hatofungisha yeye, lakini ajue kuna ndoa na aidhinishe kwamba ifungwe, nimetoa ruhusa. Lakini wewe kidume, wewe unasonga tu mbele. Kwa haya yote yaliyotajwa katika hadithi hii ni alama katika alama za kiyama. Wa fi sahihi min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, na imekuja katika sahihi hadithi sahihi hadithi ya Abu Hurairah amesema, bainama an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam fi majlisin yuhaddithu alqauma jaahu arabiyyun. Siku moja bwana mtume alikuwa amekaa katika majlis, anazungumza na masahaba zake, akaja mbedui mmoja, mshamba mmoja. Qala, akasema kumuuliza mtume, mata saa, mtume kiyama lini? Famadha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yuhaddith, bwana mtume akawa anaendelea kuzungumza. Swali kalisikia, lakini akawa anaendelea na mazungumzo yake. Waqala ba'd alqaum, baadhi ya watu wakasema, samia ma qala, mtume kasikia, mbona hatoi jibu? Waqala ba'dhum bal lam yasma, wengine wakasema inawezekana hajasikia. Hatta idha qada hadithahu, mpaka mtume akamalizia yale mazungumzo yake, qal, akasema, kuonyesha kwamba alisikia, lakini haya yalikuwa na umuhimu zaidi, ama huyu aliyeuliza pia alitakiwa ayatambue haya. Aina sailu ani saa, yule aliyekuwa anaulizia kiyama yuko wapi? Faqala ha ana ya Rasulullah, yule bwana akasema niko hapa ewe mtume wa Allah. Qala fa idha duyi'at al-amanatu fantadhir as-sa'a. Hakumpa muda maalum, amempa alama. Kwa hiyo hii ni alama katika alamati saa. Fa idha duyi'at al-amana, uaminifu ukitoweka, fantadhir as-saa, hapo sasa muda umekaribia mno wa kiyama, kisubiri kiyama, muda wote kinakuja. Idha duyi'at al-amana, uaminifu ukipotea. Kwa maana pana. Kwa hiyo huyu bwana akataka kuuliza kile alichomaanisha hasa Mtume alayhi salatu wasalam. Taban uaminifu umepotea katika vitu vingi, ijapokuwa bwana Mtume alikuwa anakusudia lile kubwa zaidi, lakini hata haya madogodogo pia yanaingia. Uaminifu katika miamala hamna. Watu siku hizi tunaogopana, tu anakukopa lakini unamtathmini, unapiga kalenda, unaendelea kufuatilia background yake, huyu vipi, unauliza uliza jamaa, jamani kuna fulani fulani mnamjuaje? Ni Muislamu, lakini kuwa Muislamu siku hizi imekuwa haitoshi, sababu Waislamu wengi washaumiza wenzao, ndugu zao katika imani. Mwenzako anakufuata, unaona kabisa ana shida, bana mtaji 500,000 tu, na wewe kweli 500,000 unayo, lakini umempa kapita hivi. Amekuja watatu asema labda yule ilitokea tu ajali, umempa yeye kapita hivi. Sasa anapokuja mwingine kidogo inakuwa ushatengenezewa mashaka. Walmu'minu la yuldaghu fi juhrin wahidin marratayn, Muislamu hang'atwi kwenye shimo moja mara hizi. Muislamu sio mpumbavu wa aina hiyo. Unaumizwa tu vile vile, mara kwanza, mara ya pili hujazinduka tu, wewe sio Muislamu. Uislamu wako utakuwa na mashaka mashaka. Muislamu mjanja. Sasa jinsi watu wanavyoishi siku hizi, uaminifu wallahi umepotea. Tukianza labda kuombana hapa mifano kwenye kukopeshana tu hela ndogo ndogo hizi za vocha, inawezekana wewe una wako 9 uliowakopesha mpaka umewasahau wengine, ulikuwa unadai mpaka wewe unaidai ukachoka. Wachilia mbali hayo mambo makubwa kubwa. Kwa hiyo amana imepotea, uaminifu umepotea hata katika mambo madogo. Qala kaifa idaatuha, huu uaminifu kupotea kwake kivipi? Qala idha wusida al-amru ila ghairi ahli fantadhir as-saa. Katika kupotea kwa uaminifu ni pale ambapo mambo yataegemezwa kwa wale ambao si wastahiki. Hata maana yake amana imeisha, tena ile amana kubwa imeisha.
Mambo yakiegemezwa, idha wusida al-amru, inawezekana hata imekusudiwa amru al-khilafa, amru al-imama, amru al-imara, amru ad-din. Mambo yatakapoegemezwa kwa wale ambao sio wasawa, uongozi labda wa kiutawala ukinasibishwa, ukiegemezwa kwa wale ambao hawastahiki, ni alama za kiyama hizi. Ama uongozi katika masala ya dini ukiegemezwa kwa wale ambao hawastahiki, ni alama katika alama za kiyama. Na yote haya kwa pande zote yametokea, watu kupewa uongozi na hawana sifa za viongozi, maskini hawana sifa za uongozi wala za kuwa viongozi, lakini inawezekana kapewa kwa sababu mjomba, kapewa kwa sababu shangazi, kapewa kwa sababu kadha wa kadha. Na ni jambo ambalo sio la kuangalia shangazi na mjomba, ni jambo la umma, ni jambo la jamii. Haya mambo ya shangazi kwa mjomba ni kazi zako private. Una ofisi yako wewe kama wewe, sawa sawa, una mashine za kukoboa sijui mahindi yako mwenyewe, sio ya umma. Mweke mtoto wa dada yako akiharibu, si utatengeneza? Hujamwathiri mtu, hujayumbisha uchumi wa mtu. Lakini leo umepewa kazi ya jamii kwamba wewe bana, sekta hii wewe ndio bosi, ajira pia zitakuwa zinapitia kwako. Anayetakiwa kuajiriwa ni ambaye ana sifa 1, 2, 3, 4, 5. Sasa utakuta shangazi yumo huko, ba mdogo yumo huko, nani kama wana sifa, laisa fi dhalika mushkila. Lakini mara nyingi unakuta hawana sifa, inatumika tu kanuni kwamba vitu vizuri kula na nduguzo, wewe naye pale anaweka nduguze. Lakini hii ni amana umepewa, mbona unaiharibu? Idha usida al-amru ila ghairi ahli. Na mara nyingine pia ukija katika mambo ya dini, kuna watu wanapenda vimbelembele sana kusimamia mambo wala hawana sifa hizo. Inawezekana tu kwa sababu wa mjini analeta umjini mjini mpaka kwenye dini. Hapana, kama ni msomi hewallah, kama si msomi kubali tu kuwa maamuma. Idha wusida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhir as-saa. Athalitha, aina ya tatu hii insha Allah taala nafikiri tuanze nayo katika majlisi inayokuja insha Allah taala. Huko ndio kuna habari zile nzito zaidi. Huko kuna habari nzito za kina Adaba, Masihu Dajjal, Yajuj wa Majuj, kina Mahdi pamoja na wengine, na hizi zinaitwa ashratu saa al-kubra, na hizi ndizo ambazo zinafuatana kama vile shanga zilizofunguka uzi wake. Kwa hiyo hii insha Allah taala sehemu ya tatu tutaanza nayo biidhnillahi taala katika majlisi inayokuja. Leo tukomee hapa. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khairan.